Wadau na wadakuzi, mambo yanazidi kuchemka kwake mwanamuziki mtajika Bahati, na hii ni baada ya Deputy President wa FKF hapa nchini McDonald Mariga kwenda mbele na kuexpose Bahati, na hii ni baada ya few days ago ambazo zilipita, Bahati aliweza kudokeza kwamba iwapo Kenya ingeichapa Morocco angewapa 1 million Kenyan shillings. Na baada ya kusema hayo, Harambee Stars ikaenda mbele na kuinyuka bao 1-0 Morocco, na ikawa kwamba Bahati hakuweza kufulfill that pledge ya kwake, na hii ikaweza kufanya McDonald Mariga kumwaga mtama kwa kuku wengi na kusema kwamba Bahati alikuwa kiclout chase na timu ya Harambee Stars na pia alitaka kuclout chase na jina yake, na hii ni baada ya yeye kuweza kumpigia simu mara kadha wa kadha, na akawa kwamba anamkwepa pale na kucheza mchezo pale. Na kulingana na McDonald Mariga aliweza kudokeza kwamba kila time alikuwa akimpigia Bahati alikuwa akisema kwamba mara ako Naivasha, mara yuko kanisani, mara yuko wapi, yani alikuwa akimpa visababu day by day, na ikaweza kufanya McDonald Mariga kuachana naye, na akaweza kudokeza kwamba kufikia wachezaji wa Harambee Stars kwa zawadi hakuna protocol yoyote ambayo inatumika pale kama jinsi ambavyo Bahati alikuwa amedokeza pale, na akasema kwamba kama anataka kuwapatia pesa aweze kumkuta captain wa timu ya Harambee Stars na aweze kuwapatia that 1 million Kenyan shillings. Na hii inawadia just a few days ago ambapo Bahati aliweza kujitokeza for the first time na kusema kwamba eti hakuweza kufikisha that 1 million Kenyan shillings kwa McDonald Mariga ati kwa sababu amekuwa busy, amekuwa kikazi pale na pia amekuwa kiplan birthday ya mtoto wake Majesty, ndiposa hakuweza kufikisha that 1 million Kenyan shillings pale, lakini ni kitu ambacho kimekuwa criticized na wengi wakaenda mbele na kuweza kusema kwamba Bahati alikuwa ki clout chase na timu ya Kenya akidhani kwamba Harambee sasa haitawachapa Morocco, lakini wakawachapa pale, na ni kitu ambacho kiliweza kumpata kwa mshangao mkubwa, ndiposa hajaweza hadi hivi sasa kuweza kuwapa that 1 million Kenyan shillings.